Jamii imeendelea kuwashika mkono watu wenye shida mbalimbali, hasa wenye ulemavu wanaohitaji vifaa vya kujongea, tiba, elimu na hata kuwawezesha kiuchumi. Kutoka TBC1 Mikocheni tumefika hapa Mbagala kwa mama huyu baada ya kumwona mtoto Samiri kwenye televisheni ya TBC akihitaji msaada wa kitimwendo, bima ya afya na huduma zingine za kibinadamu.
Pengine kitu gani hasa kimekuvutia kutoa msaada huu?
Sisi ni Faith Medical Tanzania Clinics. Tulipata msaada kutoka Marekani katika shirika linaloitwa Hospital Sisters Mission Outreach. Tumegawa vitu hivi katika sehemu mbalimbali na sasa tumeona umuhimu wa kutoa hiki kiti kwa ajili ya huyu mtoto ambaye ni mlemavu, anashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya ulemavu wake. Kwa hiyo tunataka akipata kiti hiki aweze kutimiza ndoto zake, aweze kwenda shule, asome kama wanafunzi wengine wanavyosoma. Tangazo hili la mlemavu na walemavu na watoto walemavu tulipata kutoka kwenye kipindi cha TBC. Tulipokuwa tunaangalia TBC wakatangaza kuhusu mtoto mlemavu ambaye analala tu ndani anashindwa kwenda shuleni. Ndipo sisi Faith Medical Tanzania Clinic tukaamua kutafuta kutumia juhudi ya kumsaidia huyu mtoto. Na tunaamini ya kwamba wako watoto wengi ambao wanahitaji kupewa kipaumbele na kusaidiwa.
Kisha shukurani zinatolewa.
Mama, tunakushukuru sana kwa kutupatia hiki kiti. Kwa kweli hatuna maneno mazuri zaidi ya kusema Mungu akubariki na watu wako hao na familia zenu ambao mmejitokeza kutusaidia, kwa sababu ni kweli tuna changamoto ya watoto wengi wenye ulemavu na unakuta wamekimbiwa na wazazi wa kiume, au mtoto anabaki na mama na watoto wengine ni yatima, unakuta mama amefariki, baba alikimbia, kina bibi wanabaki na majukumu haya.
Kitimwendo kinasafirishwa kutoka Mbagala Kuu hadi Temeke Veterinari kwa mtoto Samir anayelelewa na bibi yake.
Nawashukuru wakina mama wenzangu kwa kuguswa na tatizo la mjukuu wangu na kunisaidia kiti. Mwenyezi Mungu awajalie. Sina la kuacha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa hapa duniani na kesho mbinguni. Asanteni sana.
Unaweza kuungana na TBC1 kutoa mchango wa vitimwendo, bima za afya kwa watoto wenye ulemavu, gharama za shule na kadhalika. Asante kwa kuangalia video hii. Tafadhali isambaze.